Ah, nimekwambia unikunje.
Wewe kwa nini unatukana?
Ah, sasa tunagombania jina nini wakati majina yako mengi tu?
Mimi sigombanii jina, sawa? Wewe ndo mpumbavu unagombania jina.
Kwani hata kwa sababu mimi nimekuita jina gani sasa?
Wewe unavyoniambia mimi nijiite Husna.
Ah, basi jiite bana Mutwa. Wewe jiite bana Mutwa basi. Basi ndo tujue moja. Sasa unaletea pigo gani hizi? Usinikunje, toa mkono bwana, usinikunje mimi.
Afu usiniambie hivyo.
Alafu wewe uje nitakurusha juu ya bati ujue wewe, nitakurusha juu ya bati.
Niachie.
Usiniletee pigo zako, nitakurusha juu ya bati.
Afu tangi niachie.
Ndio nakwambia sijanyanyuka, nikinyanyuka hapa nakurusha.
Niachie.
Nakuonea huruma ujue.
Unalikunja shati.
Peponi nakuona, peponi nakuona. Oya, mwandishi.
Amnishike.
Asante pigo zako.
Bonge unanipa simu kabisa nishike, ina maana unataka kesi hapa.
Akafutengi.
Shauri yako nitakupeleka na toyo sasa hivi moncho.
Kafutengi niachie.
Hi, unauchakuli ngumi?
Niachie kafutengi.
Unauchakuli ngumi?
Niachie.
Haya bwana, leo tuko na mtumbili hapa ambaye tunaona hapa mbele. Hakika inavutia, hakika inapendeza kwa kile kitu ambacho tunafahamu ni watu ambao tunaona mitandaoni wanavuma sana. Kuna Bonge hapa sasa, wote ni mabonge hapa wanajiita. Sasa kwa kutofautisha hapa, tupo nao leo hapa wote wawili, watatuambia mmoja anaitwa Full Tank, mwingine Bonge. Sasa what happened, kitu gani ambacho kinaendelea kitajulikana. Vipi kaka?
Ah, poa tu mambo.
Kwema?
Kwema kabisa.
Miaka.
Salama kabisa.
Vipi kaka?
Ah, fresh.
Kwema?
Kwema.
Naona uko na swaiba wako. Mambo yanaenda.
Kama kawa namshukuru Mungu.
Haya, Full Tank. Siku zinaenda, siku zinawadia, mambo yanaenda, harakati zinasemaje?
Ah, harakati nzuri, harakati nzuri na nadhani tumerudi. Unajua Dar es Salaam kuna joto sana. Sisi tulikuwa Mafinga kule. Au sio bwana, tunaenda kufanya mambo yetu na mzee mmoja anaitwa Bata nini, Bata Sungwa. Bana Mutwa. Tunaenda kufanya jambo letu moja linaitwa Bana Mutwa, ni series nzuri tu. Huyu bwana mdogo unayemwona hapa huyu. Huyu mimi kanizidi umri. Kwa kifupi kanizidi umri. Kwa hiyo kama kanizidi umri ni huyu mkubwa usione hivi.
Yaani ina maana huyu ndo mkubwa.
Huyu ni mtu tu amekauka, amekuwa kama kuni ya kupikia pikia kwenye kwa mama ntilie au wapi. Umenielewa? Yani huyu ni mkubwa kwangu kiukweli. Kwa hiyo siwezi kuongopa.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka sasa miaka yangu 32, huwa na miaka 37, kanipita miaka 5.
Mbona mwenyewe amefly hapa anacheka? Ni miaka ambayo umehitaji ambayo sio kweli ni eti Bonge.
Kama alivyokuambia naona naamini haya kama mimi na yeye mimi ni mkubwa haya.
Una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 24.
Sasa wewe mbona anakuambia wewe ndo mkubwa wewe?
Hivi wewe unavyoangalia kati ya mimi na yeye nani mkubwa?
Kwa muonekano yeye ni mkubwa kutokana na mwili. Alafu yeye ni Full Tank, wewe ni Bonge.
Angalia mimi nilivyo afu muangalie na yeye nani mwenye ndevu?
Yeye.
Mimi na familia.
Hilo ndo sijajua. Nyinyi ndo mnajua.
Sasa ukizungumzia namna hiyo, ukiingia ndani kwa huyu kati ya babake na mama yake, nani baba nani mama?
Basi.
Na baba ana ndevu, mama ana ndevu. Kwa hiyo yani wewe umekuja hapa, huyu ndo mama. Ushanielewa? Huyu bwana ni huyu brother, lakini huyu brother anadharau sana. Toka tuko zetu kule Iringa tunafanya mambo yetu. Umenielewa? Tunafanya mambo yetu, tukopo na Bana Mutu. Yaani sisi tuna series zetu moja tunaianzisha inaitwa Bana Mutu, ambayo muda wote inaweza ikaperform kwenye TV yoyote kiukweli zaidi. Umeelewa? Nimekaa naye kambi, huyu hajawahi kupanda gari. Mimi ndo nimempandisha, nimempeleka Iringa. Bahati nzuri mimi nilikuwa sijui kama ana kilo 2. Brother lakini ana kilo 2. Aliganda kwenye gari baada ya kuanzia pale Mafinga mpaka Mafinga mjini. Umeelewa? Nikamsupport. Nimekaa naye kule, kuna mtu mmoja rafiki yake wa karibu sana anaitwa Bwana Kanali. Huyu alikuwa anapika pika sana mambo ya kahawa. Ushanielewa? Alikuwa anamsaidia sana kwa sababu huyu ngili inamsumbua. Umeona, huyu ni brother lakini ana matatizo ya ngili, ngili inamsumbua. Umeelewa? Kwa hiyo kiukweli nimeishi naye hivyo hivyo yani, lakini anadharau. Yani huyu anadharau. Afu dharau zenyewe sasa zilizopo, huyu bwana mimi ananikera kitu hiki kimoja. Yaani kitu anachonikera mimi yeye. Mimi naye nani bonge? Mimi naye nani bonge? Mimi naye nani bonge? Yani kwa haraka haraka mimi naye nani bonge? Mimi ndo bonge. Sasa anajihitaji majina sio kuna msingi wote. Wakati mimi ndo niloanza game kitambo, afu mimi mwenyewe najijua brand kishenzi. Umeelewa? Afu mimi mwenyewe nimesha survey sana.
Umeelewa? Yani mimi mwenyewe najua mimi nishakutana mpaka na shetani live kwa ajili ya sanaa. Mimi nishakutana na shetani live kwa ajili ya sanaa. Umeelewa? Na shetani mwenyewe nikimwangalia huyu namuona kama shetani wa pili. Umenisoma? Kwa hiyo yani huyu mimi kile kitendo cha kujiita yeye bonge kwanza kiushikaji yani mimi sipendi. Umeelewa kitu kama hicho?
Full Tank, kwa hiki kitu ulianza vizuri. Watu hapo wanaweza kusema haulijipanga kumuita labda Bonge hapa na uanze kumsemanga kama hivyo. Bonge, kwa hiki kitu kinachoendelea na maneno anayoongea ndugu yako hapa, unayafiki vipi?
Yeye kama alivyoongea ukiangalia yeye kweli ni bonge. Sawa. Ila mimi sio bonge. Ila ili jina la bonge mimi nimepewa na nani? Na wazazi wangu. Sawa. Lakini sasa ili jina mimi natumia kwenye sanaa kwa sababu watu wamekanusha kutoka mwembamba mpaka pale nilipofika. Si unajua? Kwa sababu mwembamba alikuwa anaitwa Chikonda. Unajua? Na wakaona sio vizuri kumuitaje, unamuitaje mtu mwenzio jina hilo. Wakaona niite nini? Bonge. Na namshukuru Mwenyezi Mungu jina limeenda na natumia kwenye sanaa yangu mpaka dakika hii. Ukiulizia kote huwezi ukanipata kwa jina lingine zaidi ya Bonge. Sasa sijajua yeye analichukia kwa vipi au analinani kivipi. Maana simuelewi kama ameniita hapa kwa ajili ya hicho au vipi.
Na huwa ni marafiki tu, mnawasiliana vizuri na hajawahi kulalamikia chochote kuhusiana na hilo jina
Hajawahi kunilalamikia, na huyu mimi ni brother yangu.
zako, lakini yeye ndo anasema wewe ndo mkubwa. Unashangaa tu
Ndio hapo ninaposhangaa hata wewe mwenyewe mtangazaji hivi kwa kichwa chako kweli unavyoangalia mimi na yeye nani ni mkuu?
Bonge hapa. Sasa sijui nani nimuite Bonge.
Yaani huyu usimuite bonge, umeelewa?
Wewe
Huyu usimuite bonge. Yaani bonge mwenyewe mimi. Sawa eh? Mimi ndo bonge. Huyo yani anapenda kuigaiga tu. Mtu kwa nini usitafute jina lingine? Mtu unashindwaje kujiita? Jiite Husna, Mwanahamisi. Si sanaa uigizaji. Unajitaje mtu bonge mambo gani ya kibwegebwege? Bonge ndo mimi mwenyewe.
tuheshimiane basi.
Akuheshimu nani bwana? Wewe vipi?
Kuna kitu kingine hapa nakwambia, kwenye kuna safari sijui mlikuwa pamoja, ulikuwa unasumbua njiani kwamba una matatizo ya ngili.
Unajua subiri nikwambie, sawa. Mimi nilikuwa sina habari ya kuondoka kwenda kokote. Alinipigia simu huyu bwana, sawa, usiku. Akaniambia mdogo wangu kuna safari, sawa. Kwenye kunipigia simu akaniambia kuna safari, unatakiwa kufanya nini? Twende ya kushuti. Nikamwambia wapi? Mkoa. Nikamwambia da, afadhali brother, maana sijawahi mimi kwenda mkoa kusema ukweli, sawa. Kweli? Akaniambia tunaenda kushuti. Nikamwambia basi sawa, twende. Kweli kama wewe mwenyewe anavyosema, tumeenda kule mkoa, tumeondoka usiku. Kosa langu kuto kupokea simu na nililala. Alinipigia mara ya kwanza tukawa tunawasiliana fresh, nikapitiwa na usingizi. Sawa. Akanitumia message, mdogo wangu unazingua maneno kibao. Sawa. Naweza nikakuonyesha message zangu zipo mpaka leo sijafuta. Nilivyoona zile message nikampigia, nikamwambia brother nililala. Ambia mdogo wangu unazingua, bosi analalamika, sijui hivi na hivi. Nikamwambia brother nimelala, nachukua boda boda hapa na wahi. Wahi haraka. Kweli nimekuta gari inaondoka. Tumesimama pale sheki langu. Sawa. Nimeingia akatoa hela.
Huyu bwana huyu sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Sawa eh? Huyu anajitetea.
Kumbe umeweza kuchukiana naye tokea hiyo safari nani?
Achana na hiyo safari. Yaani huyu ana
Na chanzo ni 5,000. Chanzo 5,000 alichotoa. Yaani ile 5,000 imemuuma.
sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Ya nauli.
Sikiliza nikwambie, umesikia?
Akati alotoa ni bosi.
Huyu hapa huyu ana tabia fulani kwanza. Sawa, safari ilikuwepo, alisinzia kidogo. Huyu anapenda sana wanawake ambao wamemzidi umri. Kitu cha kwanza. Ndio maana mimi nataka jina langu alifute. Mimi mpango wa kuniita wewe kuitwa Bongo mimi sipendi. Bonge mimi mwenyewe.
Unaona kama ni jina gani?
Ah, jiite hata Husna, kwani kujiita Husna kuna nini?
Tuheshimiane, mimi sio Husna.
Ah, mimi si nimekwambia tu si jina tu hilo.
Kafutangi nitakuvunjia heshima.
Yaani univunje heshima vipi bwana? Wewe unaweza ukanizingua mimi wewe hata kama umenizidi umri mimi. Huyu ni mkubwa kanizidi mimi umri. Na anaposema wazazi wake wamempa ili jina, yeye mwenyewe kazaliwa kama kazaliwa kwenye sayari. Yaani ina maana mjui baba yake wala mjui mamake. Umeelewa? Huyu historia yake kazaliwa njiani. Mimi najua mambo yake yote mpaka ile kadi ya kuzaliwa mimi naijua. Yaani kila kitu simuone hivi huyu. Huyu.
Unaona njoo mimi vipi?
Ah, mimi sina kujua wewe.
Unaona njoo mimi vipi?
Sina kujua binadamu. Mimi nakujua kama binadamu. Wewe vipi bwana?
Mimi naongea kitu ambacho kinachoeleweka. Swala la kujiita Bonge sitaki.
Full tank.
Ajiite tu kama ikiwezekana ajiite.
Ila mimi najiita Bonge na chochote unifanye. Alafu umesikia kule tulipoenda, yani alikuwa anajiona yeye ndo nani? Ndo kontaa bosi. Kwa hiyo na mimi nikatumia wadhifa wangu kutumia kama nani? Kama msanii. Nikawa na shuti. Sawa. Lakini sasa bosi alikuwa Bennett na mimi kushinda yeye. Sasa sijaelewa hapo ni nini labda.
Hicho ndio kinachomuuma.
Na bosi alikuwa Okashi. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Okashi. Sawa, nilienda mimi, alienda Zulfa, mdada mmoja alicheza katika movie ile ya JB, alienda Kanari, rafiki yangu ambaye nilicheza naye katika mtaa Kazamoyo. Sawa. Sijaelewa sasa kosa langu ni nini? Labda niambie wewe kosa lako ni nini? Kunipigia simu kwenda ama kosa langu mimi ni nini?
Badilisha jina tu hilo. Unakuja na majina mawili bwana, la kuzaliwa na jina Bonge la kwako, Bonge la kwako bwana.
Sitaki sasa, sibadilishi.
Achaga habari zako ujue bwana nani wewe, unasikia? Achaga habari zako, umesikia?
Tena.
Usilete pigo hizo. Yaani nakwambiaje? Yaani huyu anatakiwa abadilishe jina.
Wewe ulikuwa unatakaje?
Huyu brother.
Wewe ulikuwa unatakaje? Wewe ulikuwa unatakaje?
Asa wewe unadhania utanifanya nini mimi?
Mimi siwezi kufanya chochote lakini nitakulania hapa hapa, sawa?
Asa ni nani vipi wakati mimi nakwambia kitu kinachoeleweka?
Sasa lazima jina ulinipa wewe.
Sasa si bora ujiite Husna au utajitaje wewe Bonge wakati wewe mwembamba?
Usina jita wewe, jita wewe.
Wewe mwembamba utajitaje Husna bwana?
Kwani tatizo hapo kwa ni jina sasa hivi.
Yaani huyu hata akifa leo hii ukisema mnabeba jeneza lake lile mnakwenda kuzika, watu wanasema mtoto amekufa. Umeelewa? Lakini mimi ukinibeba kama kawaida yani tunaenda. Sasa wewe unaite wewe Bonge. Jamani Bonge kafa. Hi? Wewe vipi wewe?
Kafutengi na kuheshimu Kafutengi.
Usilete ushubwada nakwambia, usilete ushubwada. Unamheshimu nani bwana wewe? Jifute hilo jina, mimi silipendi, sawa? Hilo jina mimi silipendi.
Na ijiita sasa hapo utanifanya nini sasa?
Ah?
Hilo jina mimi nimepewa na wazazi wangu, wewe ulikuwa unatakaje?
Wewe wazazi wako wewe umezaliwa unaitwa Bonge tu.
Alafu kama napenda miji mama yaona kuhusu nini?
Inategemea wewe mtoto wa mwisho kwenye familia yenu, ingawa umenipita mimi umri, lakini wewe mtoto wa mwisho kwenye familia yenu.
Hapo hiyo habari ya kusema nimekupita umri tuheshimiane.
Na
Sijakupita umri mimi.
wewe vipi? Mtu unaonekana kibabu kabisa.
Ana kubwa, ana mke, ana watoto.
Bonge, mbona umesimama? Umepanic?
Ananiuzi.
Wewe unamwona babu kabisa, huyu si babu huyo. Huyu unamwona babu kabisa, wewe muone babu huyo. Huyu babu kabisa. Mimi namuonea huruma kwanza nilipofika kule.
Na kuheshimu ujue.
Unamheshimu nani bwana?
Na kuheshimu Kafutengi.
Usilete pigo hizo bwana, usinyoshe kidole mimi sipendi, usinyoshe mimi kidole.
Wewe ulikuwa unatakaje? Wewe ulikuwa unatakaje?
Wewe unasemaje?
Vyovyote unavyotaka wewe.
Wewe unasemaje?
Vyovyote unavyotaka wewe.
Usilete pigo hizo bwana. Nakuhurumia uje, nakuhurumia. Nakuhurumia.
Unachogombania ni jina la brand la Bonge.
Sio jina la brand. Unajua huyu yani mtu mzima lakini kama mpumbavu. Yaani ni mjinga. Sasa jina linamuuma nini wewe? Wewe jina linakuuma nini?
Muonekano wake labda anaangalia muonekano kwamba wewe ni mwembamba, yeye ni mnene.
Kwani mimi nimekwambia?
Kwa nini watu wanakuita wewe ni Bonge?
Siwezi kuitwa mwembamba kwa sababu gani? Nitajisikia vibaya, sawa? Nikaamua niitwe Bonge mradi nifanye nini?
Kwa nini ukiitwa mwembamba unajisikia vibaya?
Wewe nikikuita mwembamba unajisikiaje?
Vibaya.
Ah. Ndio maana wazazi wangu wakaamua kuniita nani?
Hapo majina mengine mimi sio wewe, kwani wewe nakuma nini wewe?
Bonge. Sawa.
Wewe nakuma nini wewe? Wewe kinachokuma wewe hasa ni nini hasa kinachokuma?
Alafu usinitukane.
Kwa nini usibadili jina?
Usinitukane.
Kubadili jina inakuuma nini wewe? Kwa nini usibadili jina?
Usinitukane Kafutengi.
Anakutukana nani bwana? Mimi nakwambia nani?
Na usinitukane, unasikia?
Usilete pigo zako hizo, usilete pigo zako nakwambia, usilete pigo zako.
Kafutengi usinitukane. Usinitukane.
Nitakutupa juu ya bati, nitakutupa juu ya bati. Usilete pigo zako hizo.
Usinitukane.
Nakuheshimu. Niachie wewe. Wewe vipi? Nimekwambia unikunje.
Wewe kwa nini unanitukana?
Sasa tunagombania jina nini wakati majina yako mengi tu?
Mimi sigombanii jina, sawa? Wewe ndo mpumbavu unagombania jina.
Kwani hata kwa sababu mimi nimekuita jina gani sasa?
Wewe unavyoniambia mimi nijiite Husna.
Basi jiite bana Mutwa. Wewe jiite bana Mutwa basi. Basi ndo tujue moja. Sasa unaletea pigo gani hizi? Usinikunje, toa mkono bwana, usinikunje mimi.
Afu usiniambie hivyo.
Alafu wewe uje nitakurusha juu ya bati ujue wewe, nitakurusha juu ya bati.
Niachie.
Usiniletee pigo zako, nitakurusha juu ya bati.
Afu tangi niachie.
Ndio nakwambia sijanyanyuka, nikinyanyuka hapa nakurusha.
Niachie.
Nakuonea huruma ujue.
Unalikunja shati.
Peponi nakuona, peponi nakuona. Oya, mwandishi.
Amnishike.
Asante pigo zako.
Bonge unanipa simu kabisa nishike, ina maana unataka kesi hapa.
Kafutengi.
Shauri yako nitakupeleka na toyo sasa hivi mwancho.
Kafutengi niachie.
Hi, una uchakuli ngumi?
Niachie Kafutengi.
Una uchakuli ngumi?
Niachie. Kafutengi nitakupiga, niachie.
Jamani, haya ni majina tusikia Bonge.
Usilete pigo hizo ujue. Usilete pigo hizo.
Oya, hamna kuamulia hapa jamani. Oya, oya.
Oya jamaa, njoni mwamulie huku.
Oya, hey, nyie hamna kuamulia hapa.
Full tanki. Wewe full tanki.
Nitakufumua ujue wewe. Nitakufumua ujue wewe, nimenyanyuka.
Nakuheshimu.
Sasa hivi nitakugeuza na 90 days. Sasa hivi nitakugeuza na 90 days nakwambia.
Nakuheshimu.
Nitakufumua. Nitakufumua ujue. Wewe vipi mwandishi?
Oh, sikiza. Sawa.
Ondoka bwana.
Oh.
Ondoka bwana, nitamuua wewe.
Utakanyaga.
Ndio nakwambia.
Utakanyaga nyumbani.
Ah. Simu hii hapa Bonge, Bonge simu hii hapa.
Mimi naye anayekwenda kuzungumza.
Hebu ngoja kwanza tukae tuongee vizuri. Hebu Bonge, hebu ngoja kwanza. Mbona swala ni kawaida tu kukaa kuongea tu vizuri.
Unajua mpumbavu sawa, mtu mzima lakini mpumbavu sawa. Hawezi akagombania jina rafiki yangu. Sawa. Mimi nilijua ananiitia vitu vya maana. Anakaa ananiitia upumbavu anagombania jina. Sasa jina la kazi gani? Sawa. Mimi nimechaguliwa na zangu naitwa Bonge. Yeye anakwambia
Na yeye anajiita nani?
yeye anaitwa Full Tank. Sawa, na kama unavyomuona
Na full tank inamaanisha vipi?
sijui mwenyewe kwa maana yake, sijui ndo tumbo lile, sijui miguu, sijui nini unene. Yaani hata sielewi.
Sasa wewe ulikuwa unataka kupigana hapo unamweza, unamudu.
Mimi unamwangusha kwangu chapati tu. Yaani asumbui. Sawa. Na simu yako hii hapa nimechukua, afu tutaona sasa. Kama wewe kidume kweli njoo kigogo.
Utairudisha mwenyewe.
Haya, kama wewe kidume njoo kigogo sasa.
Bibi yako si mwanga, utairudisha mwenyewe.
Haya, tutaona sasa.
Haya, wewe nenda na hiyo simu.
Wewe.
Haya bwana, mimi ngoja nimalize na full tank hapa pia naye.
Kwani unadhani mimi naongea sana?
Wewe uongee sana na upigane.
Ah, mimi sipigani, kaondoka na ile simu. Anairudisha mwenyewe yule. Kwa sababu yule anijui mimi nimekaa sana jela. Unajua mimi nimekaa sana jela. Mimi nimekaa jela miaka nyuma. Mimi swala la nani hili la kule kubakana bakana kule mimi nishafanya sana kule jela, niko vizuri. Mimi nitakuja kumfumua mtoto huyo. Umeelewa? Huyu mimi nitamfumua na malaria pale alipo. Namwacha kama alivyo. Baadaye naenda kuchukua simu yangu.
Full tank kwa hiki kitu ambacho kinatokea, huoni kama unamdhalilisha fulani, vitu kama hivyo?
Nani?
Kama unyanyapaji hivi.
Ah, nimemwambiaje jina abadili, abadili jina. Anashindwaje kubadili jina? Anashindwaje kubadili jina? Asilete pigo hizo bwana. Na wewe achana na mimi. Nenda kapumzika, achana na mimi. Nenda kapumzike. Achana na mimi.
Mbona hasira sana Jilas, watu watasema bwana majina tu haya. Wewe ni full tank, yeye Bonge. Vipi?
Tutatafutana siku nyingine, achana na mimi.
Kwa jina la full tank unataka uliache?
Ah, mtu anapoitwa Bonge ina maana si anaitwa Bigi. Sasa mtu gani wa kumuita Bigi? Mtu mwembamba namna hiyo unamuitaje Bigi? Mimi si ndo Bigi. Mimi Bigi ndo nimezaliwa nalo, Full Tank jina la kazi. Yeye Bonge anasema kapewa na wazazi wake. Yaani ina maana wazazi wanamzaa tu yule pale wanamuita Bonge. Angeitwa shetani angekubali yule. Yule vipi bwana yule? Anapigwa kama za Maimuna. Achana na mimi naye, achana na mimi.
Ameuliza tu swali kwamba bwana wewe ukiitwa mwembamba utakubali?
Ah, achana na mimi bwana. Achana na mimi. Achana na mimi.
Swala lishakuwa kubwa sana.
Mimi nitamuumiza. Wewe ngoja nitamuumiza tu. Yaani mimi yule lazima nimuumize. Yaani kwa kifupi lazima nimuumize.
Sasa hata huko kambi huko mlikoenda ugomvi ulikuwa hivi hivi au mlikuwa mnaishi vizuri?
Hivi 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 hivi. Kwanza mtu mwenyewe anakula kushinda watu wenzie, yani kushinda wenzie kambini. Anakula kushinda wenzie kambini, usimuone hivi. Alafu akiingia chooni anakaa muda mrefu. Yaani ni kero, huu ni kero. Jina limfanani kwa sababu ananitia aibu. Umeelewa? Ananitia aibu. Wewe unamwona mtu amekomaa kama kuni maana yake nini? Achana na mimi. Ana mshikaji wake mmoja ndo anampampa sana kichwa. Anampampa sana kichwa. Wataileta simu ile.
Kitu gani? Maana anakuambia ukienda Kigogo urudi.
Kigogo. Asa angalia wewe mtu kama yule eti mtu kama yule anajiita Bonge afu anakalia kigogo. Hivyo wewe kweli mtu na akili zako kweli umekaa, mtu una umaarufu wako kweli unaenda kwa kigogo? Kigogo? Wewe unakaa kigogo kweli? Mimi nakaa Masaki wewe. Mimi nakaa Masaki. Mimi nakaa karibu na supermarket karibu, yani kama hivi parking za magari naziona zile mahoteli. Wewe mtu kama huyu anafanana na mazingira manake ni? Akili zake zenye zimekaa kama kigogo kigogo. Achana na mimi na wewe. Acha kuniojoji kila wakati. Sitaki. Achana na mimi, sitaki.
Lakini kumbuka wewe ndio ulimuita Bonge kwamba muje mfanye project, lakini mwisho wa siku anashindwa kuelewa kwamba hiki ndio ulichomuitia, kwamba kusala swala la majina.
Achana na mimi, achana na mimi. Achana na mimi. Siwezi kuongea na mtu kakaa kama shetani. Achana na mimi. Siku nyingine ndio tutatafutana. Achana na mimi. Yaani kimkamata yule, wewe mwacha aondoke na simu tu. Mimi namwangalia sana huyo.
Unafanya utaenda polisi kushtaki kwa hiki kitu ambacho kimetokea.
Mimi simpeleki polisi yule bwana.
Mimi simpeleki polisi. Kila siku kila yani yule anapigwa shoti kwao, yani yule bado kidogo tu kufa. Kila siku anapigwa shoti, tena shoti yenyewe chaji za simu hizi. Akipigwa shoti na chaji za simu hizi, utamwonea huruma. Macho yanamtoka kwelikweli namna hii. Na ana bahati kweli ujue. Mimi sielewi kwanza.
Lakini mbona kama anaonekana kama alikuwa amekuweza hivi kwenye upande wa nguvu, wewe ulikuwa chini, yeye yuko juu.
Nimemwonea huruma, nimemwonea huruma, nimemwonea huruma tu. Si unajua mwili ukienda jela nimemwonea huruma tu. Mwili ukienda jela shida, nimemwonea huruma tu. Nimemwonea huruma, mimi sina hata mpango naye yule. Wewe ngoja tu. Utaonana na bosi wake Okashi, achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi.
Watu watashangaa sana kwenye hili swala kwamba what's happening, yani kitu gani ambacho kinaendelea, kwamba watu wanagombania majina bwana, watu wanagombania muonekano, Bonge na mwembamba, kwamba nani ambaye anastahili kuitwa Bonge. Ndio kitu ambacho kimetokea hapa. Full Tank yule ni mdogo wako bwana, lakini mwisho wa siku ni kama unamzalilisha kwamba yeye ndo anaonekana mkubwa, wewe ni mdogo.
Nimeshakwambia achana na mimi. Nimekwambia achana na mimi. Ushanielewa? Yule ana bosi wake anamjua mwenyewe huko, achana na mimi.
Haya bwana, naona tuishie hapa, maana swala limeshakuwa kubwa hili. Tutawafuata kwa kila mmoja kwa namna yake, kutokana na munkari ikawa imeshapoa. Maana hapa kidogo mambo hayako vizuri, wametoka kwenye ugomvi, kwa hiyo kidogo morali ipo juu sana. Asante.